Haya.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa jina anaitwa Bida Sita Chagu.
Unaitwa?
Bida Sita Chagu.
Ndio.
Natoka mkoa wa Simiyu, wilaya Maswa.
Unatokea Simiyu.
Ndio.
Ndio.
Nimekuja kutoa shuhuda kwa babu yangu hapa Buyaga Nkola.
Babu yako huyu.
Ndio.
Ndio.
Babu ameteseka na magonjwa kwa miaka 4.
Miaka 4.
Alikuwa anasumbuliwa moyo na kiuno.
Moyo, kiuno Na miguu.
Na miguu. Tumeenda kwa waganga mahospitalini.
Ndio.
Hatuoni nafuu.
Haponi.
Haponi. Baada ya mwezi wa 12 2024, Mjomba akatupigia simu atuunganisha kwenye Arise and Shine.
Ndio. Mjomba wako aliwapigia simu.
Yuko nanili Singida.
Yuko Singida.
Tumekuja naye yuko nyuma.
Ndio.
Baada ya hapo tukanunua TV, tukajiunganisha na hii Arise and Shine.
Ndio.
Akaanza kutumia babu.
Akaanza?
Akaanza maombi.
Ndio.
Baada ya mwezi wa 4 kama tarehe 26 hivyo.
Ndio.
Nafuu tukapata.
Mkaanza kuona nafuu.
Akaona niende kwa Mwamposa.
Ndio.
Tulipokuja hapa tukala keki.
Ulikuja naye babu?
Nimekuja naye hapa mwezi wa 4.
Ndio.
Nafuu ikazidi kuongezeka. Tulirudi nyumbani tukawa tunatumia tena mafuta ya upako na maji.
Ndio.
Baada ya hapo ugonjwa wa moyo sasa hivi uko vizuri.
Amepona.
Amepona. Kuna tatizo jingine lilijitokeza.
Ndio.
Alikuwa anafunga haja kubwa.
Alikuwa haendi haja kubwa.
Kama wiki 2 hivi.
Wiki 2 haendi haja kubwa.
Tumekuja naye haja kubwa hapati.
Wiki 2.
Baada ya kunywa ile damu ya Yesu na kula keki.
Kula mwili wa Kristo na damu ya Yesu.
Ndio ile juzi.
Juzi.
Jana hiyo mchana akapata haja kubwa.
Tayari.
Tayari.
Hebu inua mikono yako juu, piga makofi ya nguvu. Wiki 2.
Ndio.
Haendi haja kubwa.
Na leo,
lakini mara baada ya kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu, siku hiyo hiyo.
Ndio, na leo asubuhi amepata hiyo haja.
Sasa hivi anaenda vizuri.
Anaenda vizuri, amefunguliwa.
Pigie Yesu Kristo makofi. Hebu sema na mimi nafunguliwa leo. Kiri tena kwa ushindi. Ongeza sauti. Unaamini? Brother, umefurahi?
Nimefurahi sana. Babu amesema nionane na Mwamposa anishike mkono kwa ajili ya mateso niliyopata kwa miaka mingi.
Kwa miaka mingi.
Ndio.
Anataka mtumishi wa Mungu amwekee mkono.
Ndio.
Babu anaongea, yuko vizuri, anaongea.
Babu hajui Kiswahili.
Anaongea lugha gani?
Akisukuma. Hapo masikio asikii vizuri.
Aha, anaongea Kisukuma cha nyumbani.
Ndio.
Okay. Amena. Mungu akubariki sana. Leo hii hata kabla hatujamaliza, mtumishi wa Mungu atamwekea mkono.
Amina.
Unaamini?
Amina.
Yeah, usitoke hapo. Ukiona tumemaliza ibada utakuja utakumbusha. Kuna watu ambao ndugu zetu wa mkoani wale ambao walibaki jana, leo hii mtumishi wa Mungu atawahudumia. Pigie Yesu Kristo makofi. Amen. Mungu akubariki Bida, ubarikiwe sana. Karibu.
Arise.
Bida. Bida, umesema mjomba aliwaonyesha hii madhabahu na alianza kuwaunganisha kwa njia ya simu. Mjomba yuko wapi? Mjomba, tupungie mkono. Tupungie mkono. Ndio yule pale. Hebu kimbia, njoo, njoo, njoo mjomba. Ulifanya jambo la maana. Mtume anasema wapeni watu taarifa njema na wao wapone. Kama mjomba huyu angenyamaza kimya, leo babu yetu asingekuwa anatembea, si ndio? Muulize jirani yako, umewapa taarifa watu wangapi? Muulize tena.
Kama amenuna hakuelewi, achana naye, geukia mwingine, muulize umewapelekea habari njema. Mjomba katisha tu hapo, katisha. Njoo tu kwa haraka. Mungu akubariki sana. Pigia Yesu Kristo makofi. Amenitendea, amenitendea. Nani Manuel? Nani huyu? Amenitendea. Amen. Mjomba, nimeona nikuinue kwa makusudi. Ulifanya jambo moja la baraka, umesaidia na kuponya familia hii. Karibu tusalimie mjomba.
Rais,
And shy.
kwa majina naitwa Washa Buyaga, niko Singida.
Naomba sauti ya mic hiyo. Steve.
Rais,
And shy.
kwa majina naitwa Washa Buyaga, ninaishi Singida wilaya Manyoni.
Unatokea Singida. Karibu.
Ina maana sasa huyu ni baba mzazi.
Ndio.
Ina maana sasa amesumbulia tatizo hili kwa muda mrefu. Sasa na mimi nilipewa taarifa tu na kuona kwa macho yangu, ndo nikawapa ushauri wa kujigongamanisha.
Ndio. We mwenyewe ulipewa taarifa ya hii madhabahu.
Nilikuwa naiona tu kwenye
Nani alikwambia?
rafiki yangu tu aliniambia.
Rafiki yako. Yuko wapi? Yuko Singida au yuko wapi?
Singida hapo.
Yuko Singida. Haya, akakwambiaje?
Akanambia sasa kwa Mwamposa kuna uponya.
Ndio. Kuna uponyaji.
Ndio.
Sasa ukafanyaje? Ulikuja kwanza wewe au ukamwambia baba?
Amna sija, ina maana sasa ndo nimekuja mara ya pili, mara ya kwanza tulikuja naye. Ina maana ndo narudi mara ya pili.
Ndo mlimleta. Sasa hivi ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Umefurahi baba kufunguliwa?
Sana sana.
Ilikuwa inakuumiza mjomba, baba, unasikia baba anapata shida. Ulikuwa unajisikia vibaya.
Nilikuwa nabisia vibaya sana.
Ulikuwa unatamani baba apone.
Ina maana nilifanya kila jambo, yani kwa waganga nimetembea cha kutosha. Sasa nilipoiona hii madhabahu, sasa nikaona sasa hapa hebu tujaribu.
Ndio. Ndio. Tujaribu.
Ila tumefanikiwa.
Mmejaribu, mmefanikiwa.
Tumefanikiwa hii.
Pigie Yesu makofi. Sasa mjomba, kuna wengine wanakuangalia pale kwa njia ya TV, wengine wako nyumbani. Waambie kila ambacho Mungu anatenda kwenye hii madhabahu. Waambie tu pale wanakuona.
Waamini sana tu. Uponyaji upo.
Waamini. Uponyaji kikubwa, imani.
Upo. Imani.
Pigia Yesu makofi. Baba, Mungu akubariki. Amen. Brother, na wewe pia Mungu akubariki. Bida na mjomba ubarikiwe sana. Amen. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Tusinyamaze, tuwapelekee ndugu zetu taarifa njema ya ufalme wa Mungu. Karibu.
Arise, usiogope.
And shine. Amini tu.
Kwa majina mimi naita Santo Portas Galamponi toka Msumbiji.
Ndio. Unatokea Msumbiji.
Ndiyo Tume, mimi mara ya kwanza kujua hii madhabahu alikuja mama yangu.
Karibu. Mama alikuja.
Mama alikuja huku mwaka 2018 kwa ile hema ya kwanza ile pale, akaja huku mama yangu wakati yeye alikuwa mgonjwa, akamshuhudia Mungu na kuandika maombi 12.
Ndio. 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 Alikuwaga ni mgonjwa.
Alikuwa ni mgonjwa. Sasa hapo akaanza kuandika maombi kwa ajili watoto wake,
Ndio.
na ikafika siku ya kugusa, kwa sababu alichukua picha
Alichukua picha zenu.
zetu, ndiyo.
Ndio.
Sasa ifika wakati walipomgusa na hizo picha, mtume akagusa, mama akarudi nyumbani.
Ndio.
Sasa mimi zamani ndoto yangu nilikuwa kufanya biashara,
Au ndoto yako ilikuwa unatamani ufanye biashara.
ndiyo mtume. Sasa hapo mama aliporudi huku, mimi nijiona tu nikipata fedha kidogo nikianza biashara, ndiyo.
Ukaanza biashara.
Na mama kuniambia kwamba mimi nilienda Kawe, hakuniambia.
Hakukwambia?
Sasa nilipoanza biashara nikajiona biashara inaendelea,
Ndio.
nikawa nimefungua duka,
Ukafungua duka.
Na nikanunua pikipiki na nikajenga mtume nyumba kijijini.
Ukanunua na pikipiki. Ukajenga na nyumba kijijini.
Ndiyo. Baada
Ulikuja na picha?
ya kwanza hiyo picha ya kwanza sikuja nao, hiyo nyumba ya kwanza hiyo.
Ndio.
Kijijini nilikuwa hapo, nilikuwa kijijini.
Ndio.
Sasa baadaye nikatoka kijijini huko nikaja mjini.
Ukahamia mjini.
Ndiyo, nilipofika huko nikanunua eneo.
Ndio.
Nilipoinua eneo nilinunua na nyumba yake.
Ah, ulinunua hilo eneo lilikuwa na nyumba kabisa.
Sasa hapo ndio ujenzi.
Ndio ukaanza ujenzi.
Ndiyo mtume, ndio hiyo picha hiyo.
Ah, hapo ndio uliponunua
Hapo niliponunua mtume.
na ukaanza ujenzi hapo hapo.
Na nikajenga hapo nyumba hiyo kama unavyoona mtume.
Okay.
Na nikaweka
Pigie Yesu Kristo makofi. Ile nyumba ya kule, ile ndogo,
hiyo ya kwanza niliyonunua nao.
ile ndio ulionunua.
Ndiyo.
Hii ya pili ndio uliojenga.
Ndio niliyojenga mimi mwenyewe.
Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Sasa ulijuaje kama mama amekuja huku?
Nilijua baada yeye sasa ya kunichukua alisema sasa ninahitaji, baada ya kufanya hiyo biashara ikawa kuu, mama akaniambia sasa tunatakiwa twende Kawe.
Ndio. Biashara ilikuwa kubwa.
Ndiyo.
Akasema twende Kawe.
Sasa twende Kawe kwa sababu ninaamini kama sasa unajibiwa.
Ndio.
Mimi nikamuuliza mama, Kawe twende tukafanye nini? Akaniambia mimi nilienda kwa mtumishi, kwa hiyo nilikuombea maombi.
Ah, nilipeleka picha zako.
Ndiyo. Sasa baadaye hapo ndio tukachukua nafasi ya kuja yeye na mama mwaka 2024 kwenye ile hema ya kwanza ile mwezi wa 8.
Ndio.
Tukaja pale, ila mimi sikufanikiwa kushuhudia.
Haukupata nafasi.
Ndiyo, ila tuliandika tu maombi na tukafuatilia ibada.
Ndio.
Baada ya hapo mtume akatugusa, tukarudi nyumbani.
Ndio.
Baada tuliporudi nyumbani nikaendelea na kujungamanisha kule mjini.
Ndio.
Baada ya hapo mtume nikaanza kufunguliwa mtume.
Ulianza kufunguliwa.
Ndiyo, kwa maombi 12 niliandika nipate kazi, nikapata.
Ndio.
Na niliandika vile vile nipate leseni ya udereva.
Leseni ya udereva.
Ndiyo, huyo hapo, hiyo kazi hiyo yenye kampuni hiyo hapo nilikuwa na mke wangu, tumeajiliwa zote.
Ah, ndio nyinyi wote mmevaa reflector.
Ndiyo, hapo ndio nitajiandaa kwenda kazini.
Kwa wote mmeshapata kazi.
Kwa hiyo wote sisi tujapata kazi.
Pigie Yesu makofi. Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Unawaambiaje ndugu zetu wa Msumbiji? Mara nyingi wanafuatilia, wengi wanafuatilia ibada hapa. Unawaambiaje?
Ninawaambia tu waamini, hii madhabahu hii inatisha sana. Hata mimi mwenyewe nashangaa.